Hii ndiyo saa niliyoitiwa mimi. Ni ngumu kunielewa. Narudia tena, napokuwa nasema majira kama haya ndiyo mimi nilitoka mbinguni kwa ajili ya kazi hii. Ni ngumu kunielewa, lakini nawashauri niacheni. Nashauri mfanye nini? Mniacheni. Mniamini, nimetoka mbinguni mimi, nimetoka mbinguni mimi. Mimi nimetoka mbinguni kwa ajili ya kazi hii hii. Na kazi hii si ya dhehebu, ni ya yeye aliyenituma. Na yeye aliyenituma anapenda wote. Anapenda Waislamu, anapenda Mabudha, anapenda Baniani, anapenda Luteri, anapenda Anglican, anapenda Sabato, anapenda Suni, anapenda Shia, anapenda Hamadia, anapenda wote. Na sasa ameniambia mimi niwatambulishe kwake. Amenituma mimi niwatambulishe kwake. Niwaambie kwamba huyu aliyenituma anasema hivi, 1, 2, 3, 4, 5, mkifanya hivyo itakuwa sawa. Kwa hiyo naomba mtu fulani katika serikali ayasikie haya anayosema na aelewe kwamba Gwajima ametumwa kuja hapa kwa ajili ya hii kazi. Utasema hivi, haya maneno ni ya yule yule Gwajima tunayemjua. Ni yule yule, alikuwa tu sasa amefunikwa hivi, sasa ndio sasa huyo sasa anatoa ngozi, anatoa vifuniko vyake, ni yule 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 alikuwa anamjua. Sasa mwacheni afanye kazi aliyotumwa na baba yake, ambayo kazi hiyo itawasaidia nyie. Ni ngumu kuchambua kama kenge wako wengi sana na mamba wako wengi sana na mjusi. Unaweza kuwatoa mjusi kwa sababu ya udogo wao, lakini huwezi kumchambua tofauti ya mamba na kenge wakiwa wote watoto. Wote ni makenge tu. Na ndio maana itabidi mtu fulani, nasema tena, mtu fulani katika nchi yetu aniache mimi, aachane na mimi kabisa. Mtu fulani, mtu fulani, kama unataka wokovu wa kweli wa nchi yote, mimi mtu fulani uniache mimi nifanye nilichotumwa ambacho ndicho kitaokoa taifa hili. Namalizia pale. Na naomba kuanzia leo na kesho uniombee mimi zaidi. Sio uniombee ili nijue cha kufanya. Najua kuanzia A mpaka Z. Ila uniombee nini? Uniombee